Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Mange Kimambi. Naona ameamua kujibishana na mashabiki hapa kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti interview ya kwake Diamond Platnumz ambayo alikuwa anasema kwamba
Anajua. Kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema, lakini yeye mzazi ndo anajua, mama ndo anajua. Kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema, lakini yeye mzazi ndo anajua. Kila hata mimi yani hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana. Na kwa hiyo nimekaanza kuzichunguza, kuzifuatilia na nini hivyo. Yani nishaingia deep kwa kina, nishaongea naye paka yeye muda sana. Kwa hiyo mwisho siku ile malaika bana, sio tusi na atakwenda kuwa anaziona hizi interview na nini, sio tusimtie mtoto katika misongo ya nini, atakuja atakuwa kuwa anajua bana.
Yeah. Yeah.
So sema tu mamake sasa yeye mwenyewe kwenye namna nzuri ya kuweka mtoto, ili unajua kuna kitu kibaya kama unakuwa mtoto ujielewi kama ni hivi au ni hivi ni hivi. Yani mimi yani kuna namna hujisikii vizuri.
unaona bwana, so hiyo interview nimetoka kukuletea Diamond Platnumz ni kama anathibitisha kwamba bwana yule mtoto sio wa kwake na ameshafanya uchunguzi wake na kila kitu. Mange Kimambi akaja akasema kwamba Diamond, hizi stori za Abunuwasi hatuzitaki, tunaishi karne ya teknolojia, mambo ya mama ndo anayejua, baba wa mtoto yamepitwa na wakati, tunataka DNA ifanyike. Unaona bwana, alafu uendelee na maisha yako na hao watoto ambao unawaona wewe ni wa maana, hakuna mtu anataka msaada wako. Anasema kwamba anasema kwamba hakuna mtu mwenye time ya kuomba child support au mwenye time na hizo private jet za msaada zinazolipiwa na Netflix. So Mange Kimambi baada ya kusema hivyo, naona comment za watu ni nyingi. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi bwana, Dylan sio wa Diamond Platnumz, hata wewe unajua, ila sema tu utapata vipi ugali? Kama Hamisa Mobetto angejiamini angepima kipindi Diamond Platnumz anamwambia wapime, na hata leo Diamond Platnumz anaweza kubali. Shida ni mama mtoto anakuhusisha wewe ambaye kila siku unapambana kumshusha Diamond Platnumz ili akatee watu waseme okay. Anamaanisha kwamba tatizo Hamisa amekushirikisha wewe, mtu ambaye unapambana kila siku kumshusha Diamond Platnumz ili akatae, watu waseme Diamond Platnumz kakataa. Kwa nini asingemwambia muhusika? Yani kapitia kwa adui wa muhusika. Anasema sema hii michezo yako na Hamisa bwana tunaijua. Yakaja akasema Mange Kimambi, hapo utakuwa unamkandamiza Diamond Platnumz. Unaona kabisa huyu kaka upendo kwa watoto wake alionao, na sidhani kama ni mwanae amtenge kwa makusudi, maana ana uwezo wa kulea hata watoto 20. Kwa nini iwe hiyo iwe huyo wa Hamisa Mobetto? Shoga yako kachemka na anajua anachokifanya, anamuumiza mtoto wake tu mwenyewe, sio sifa katika jamii. Yakaja akasema shangazi wa Instagram tunasema Dylan ni wa kwake kwa herufi kubwa na alipatikana kipindi wanachambua zile karanga za Salome na shuka zao za Kimasai, pumbavu. Mange Kimambi akacheka kwa sababu kwamba hakuna wa kumlaumu, but kila mwanamke anatakiwa ajifunze kupitia hili. Hamisa alideti na huyu jamaa kipindi jamaa alikuwa na mahusiano ambayo yanajulikana in public, na yeye Hamisa alijua kabisa kama jamaa ana mwanamke na wana watoto wawili. Kwa nini alijibebesha mimba kilazima wakati alijua kabisa akifanya hivyo inaweza ikawa sababu ya kuvunjika kwa mahusiano ya mwenzake? Lakini anasema kabisa mimba zilitoka mbili, ya tatu ndo ikamzaa huyo Dylan. Mwanamke anayefanya hivyo ni anafanya ili kumkomoa mwanamke mwenzie na kujiona yeye pia anaweza mambo kama hayo. Mwisho wa siku anakuaga mchungu. Anasema kwamba ndo kama huu sasa. Date na mwanaume wa mtu, lakini heshimu basi mahusiano yake. Kwa nini ukajizalishe huko wakati ukijua kabisa mwenzako ana familia? Hata huyo Dylan akikuwa akisikia tu mazingira Aliyozaliwa hatafurahia. Mwanamke, wanawake tujiheshimu, tusipende kuingilia mahusiano ya watu kisa pesa. Lakini mwisho wa siku ndo huu na kama Hamisa angelikuwa ni main sio side chick, sidhani kama yote haya yangetokea. Kiufupi, Hamisa ajifunze kuingilia mahusiano ya watu wengine na atasema kwamba kifupi Hamisa ajifunze kuingilia mahusiano ya watu na wengine wajifunze pia. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange unatutoa kwenye reli. Wewe ulisema DNA ilifanyika mwanzo na mtoto akatoka ni wa Diamond Platnumz. Sasa tupe public majibu ya kwanza ndio tujadili ya pili. Au umesahau majibu ya kwanza? Anasema kwamba tupostie ili tuone alikuwa anasemaje. Yakaja akasema Mondi anakaaga kimya, especially swala la mtoto. Sidhani kama ni mjinga kiasi hicho, aache damu yake kwamba aache damu yake. Inawezekana hata Hamisa anadanganya, anakudanganya wewe Mange Kimambi. Ukweli anaojua. Anasema kwamba mnachokonoa akifungua mdomo, kwamba ukweli anaojua, mnamchokonoa akifungua mdomo wake mtasema anazalilisha wanawake. Alafu tu baada ya Hamisa kakubali DNA sababu Mange Kimambi kasema na sio babu wa mtoto kasema. Unahisi Mondi ni mjinga akafanya DNA kisa akasema Mange Kimambi? Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi kama mdogo wa Diamond Platnumz nasema hivi, huyu Dylan sio damu yetu kabisa. Anasema kwamba tutakuwa tunamsingizia kama Baba Levo. Akaja akasema kwa nini aupate shida na Diamond Platnumz? Kwa nini usifanye au asifanyiwe Billnass na Dylan? Majibu yakitoka negative basi mtoto ni wa Diamond. Anasema tuma kachelo wako akanunue simu na Electronics pale, aibe nywele ya Billnass. Mkapime DNA Kenya, then majibu muweke public, simple tu. Yakaja akasema ushauri wangu kwako Mange Kimambi, nakubali juhudi zako, lakini aina ya mtu unayempelekesha unajua ni mtu wa aina gani. Jamani, jeuri na kiburi. So tumia njia hii ili kutumia njia hii ili kwamba kutumia njia hii ni kumkosea mtoto, maana atakosa kila kitu. Mange Kimambi akaja akasema idea, unadhani sijui kuwa hawezi kufanya hiyo DNA? Najua fika hawezi kufanya kozi, anajua atazaririka. Mimi naongea hivi tu ili public ijue mtoto ni wake, ndio maana anaogopa kufanya public DNA.